Tusalie hapo hapo kwa mwenyekiti wa kamati ya marekebisho ya katiba, Mheshimiwa Hussein Kita, akizungumza na waandishi wa habari, na moja kati ya mtu ambaye nilipata nafasi ya kuzungumza naye ni mimi, akasema moja kati ya kitu ambacho najipongeza mimi na kamati yangu na uongozi wa Simba kwa ujumla, tumefanikiwa 99.9%. Hii kauli imejenga nini katika utendaji, hasa majukumu mazito aliyopewa na klabu ya Simba?
Nafikiri ni kauli ya kujiamini, ni kauli ya mafanikio, ni kauli ya mtu mweledi ambaye amefanikisha kazi aliyopewa, kwa sababu sio kitu rahisi kuweza kwenda kuandika mawazo ya watu ambao hujazungumza nao. Yaani unakwenda unaandika kitu ambacho watu wako kwa wanaendelea shughuli zao, wewe unawatengenezea kitu chao. Na tofauti labda na katiba ya nchi ambayo unakuta wakati mwingine panakuwa pana masanduku ya maoni yanapita miezi minne mitano, wanapitia kwenye maserikali ya mtaa, kata, sio shina, tarafa, mpaka inakwenda serikalini, kuna mchakato mkubwa unakuwa unafanyika. Lakini kwenye klabu zetu muda ni mchache. Kwa hiyo kukaa na kuweza kupata mambo mengi ukayachuja kupitia kamati yao na kuja na kitu ambacho kwa 99% kinaweza kwenda kupita si jambo dogo. Na ukiangalia hata age yake bado ni kijana ambaye ana nguvu. Nafikiri ameweza kuchukua huo mkutano, ulikuwa na watu wengi kama nilivyozungumza, watu wa makamo, vijana kama yeye. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana weledi, ni msikivu na naamini alichukua mawazo ya wazee na watu wengine. Kwa hiyo ni kauli ambayo ni nzuri na pengine inakwenda kuashiria mwanzo mwema wa taaluma yake ambayo yuko nayo, na baadaye pengine Mungu anaweza akamsaidia akaweza kuja kwenye nafasi kubwa, aweza kuja kuwasaidia watu wengi na sio wana Simba tu.
Wakati wa mkutano alisimama mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Ali Mangungu. Baada ya mwenyekiti alipata nafasi pia mtendaji mkuu wa klabu ya Simba ndugu yetu Iman Kajula. Hawa wote wawili walizungumza mafanikio ya klabu ya Simba, wakamention moja kati ya mafanikio ambayo yameleta gumzo hasa katika wafuatiliaji wa soka na wapenzi wa soka ni mafanikio ambayo yamekuwa mentioned siku ya jana. Walitaja Community Shield kwa upande wa wanaume na wanawake, wakataja masuala ya klabu bora, wamepata nafasi pia ya ufunguzi wa michuano mikubwa AFL, lakini pia wakataja mambo mbalimbali ikiwemo WhatsApp channel. Swali langu kubwa kwako, hawakustahili kuandika kama mafanikio sababu imeleta mjadala mkubwa kweli kweli?
Kwanza lazima tuweze kuheshimu mawazo. Tuheshimu mawazo ya kwao ambayo wameweza kuyatoa, lakini katika mawazo yao ambayo wameyatoa lazima kuna maeneo watu wangependa kuweza kutilia mkazo au kuweza kutia inputs nyingine na kuweza kuboresha. Na kingine inategemeana na tafsiri ya mafanikio. Unatafsiri mafanikio katika nyanda zipi? Hiyo ni kitu kingine. Kwa hiyo wakati mwingine unapokwenda kutoa mafanikio, wewe unayoyatamka inaweza kawa haya reflect na yule ambaye anayapokea. Mimi ninaamini kwa upande wangu hayo ni mafanikio ambayo ameweza kuyapata, lakini si mafanikio ya kujivunia kwa klabu ya Simba, kwa sababu ni vitu ambavyo wamekuwa wakivipata mara kwa mara na ni vitu vya kawaida. Nafikiri mafanikio unazungumzia mambo ambayo mlikuwa mmeyalenga makubwa na ambayo watu wengi wanatamani kwenda kufikia. Mfano kama sasa hizi Simba walikuwa wametengeneza kabisa objective au goals zao kwamba katika msimu huu walikuwa wanatamani kufikia hatua ya nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika. Ni hatua ambayo hawajawahi kufika. Kwa hiyo ukifikia, Mungu akakusaidia ukafika hapo, hiyo ni achievement ambayo yoyote ukimwambia anaweza akasema ya haya ni mafanikio. Ukiangalia klabu ilikotoka na ilipo. Lakini pia klabu ya Simba haikuwahi kuwa miongoni mwa timu 10 bora barani Afrika. Lakini katika kipindi hiki ambacho ameingia mwekezaji na viongozi wamekuwepo, imeweza kusogea kutoka nafasi ya 80 ambayo ilikuwepo, aliongea Mangungu, mpaka sasa hivi tunazungumzia nafasi ya 7. Hakuna timu yoyote kutoka Tanzania ambayo imeweza kuingia kwenye hiyo nafasi. Kwa hiyo hayo ni mafanikio, kwa sababu ni kitu ambacho kinaonekana na kipo wazi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ukivimention kwa watu vinaweza kuleta picha nzuri zaidi na kuweza kuona ya hiki kina. Lakini vitu vingine unavyovienda kuvimention vinaibua maswali mengi, kwa sababu kama ubunifu unaofanyika ni ubunifu mwingi Simba ameufanya mwingi mwingi, ambao ukianza kuuandika hauwezi kumaliza. Hata kwa nyuma alikopita watu walikuwa wanafanya, palikuwa pana slogan na vitu vingine vingi vilikuwepo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakwenda with time kutokana na mazingira ya watu, lakini nafikiri itakiwa ujikite kwenye yale mambo ambayo ni makubwa. Pengine issue ya budgeting, wameweza kuchange budget au kuweza kuhama kutoka kwenye makusanyo ya kiasi kadhaa na leo hiyo wamefika kiwango kadhaa. Haya mafanikio ambayo ukiyazungumza yanaonekana kwamba tulikuwa tunaweza kukusanya let's say bilioni 2, leo hii kuna bilioni 15. Kwa maana hii unaweza kuzungumzia idadi ya wadhamini na vitu vingine vingi ambavyo wameweza kuvifanya, kuweza kujenga uwanja. Simba ilikuwa ina kituo chake cha kufanya mazoezi. Leo hii Simba wana kituo kipo na kinaonekana, yaani kwa macho kinaonekana. Ni hatua ambayo tokea Simba imeanza hawakuweza kuona. Kwa kuna vitu Ambavyo ukivizungumza hakuna ambaye anaweza kapata maswali, lakini kuzungumzia mambo ya WhatsApp channel, mambo ya kibegi na vitu vingine, vitu ambavyo nafikiri kwa hiyo vya Simba havikutakiwa kuzungumzika kwenye mkutano mkuu. Hivi ni vitu ambavyo shabiki au mwanachama wa kawaida anaweza kaviaddress kwenye kujigamba katika mazingira ya kawaida, lakini sio katika mkutano mkuu wa mwaka wa klabu.
Tukizungumzia swala la budgeting, ndio swala mama ambalo nilikuwa nataka nikugusie hapo. Nilikuwa napasubiri sana. Moja kati ya klabu ambayo naifuatilia sana ni Nadi El Karne. Nazungumzia National Ahli. Ahli ni klabu ambayo ina wadhamini wengi kweli kweli, na katika mikutano yake mikuu huwa inaainisha bajeti kubwa ya mwaka. Simba Sports Club kupitia mkutano mkuu msimu uliopita 2022-2023 amesema bajeti yake ama uongozi umesema bajeti yao ni bilioni 25 point something. Wakasema plani yao ya bajeti ya next season ambayo ndio hii ambayo tunayo pia imesalia pale pale kwenye bilioni 25 point something. Nataka nikuulize hapa, mna ndoto za kufika nusu fainali kama taasisi, why not bajeti isiongezeke ili kama kuna usajili, kuna masuala mbalimbali ya uwekezaji na maboresho ya club yasifanyike kupitia bajeti hiyo?
Yaani issue ya bajeti ni issue ambayo nasema ni issue ya kufikirika ambayo inaendana au kureflect na vyanzo vya mapato ulivyo navyo. Ndio maana ya budgeting. Na kuna wakati unaweza ukafanikiwa kufikia au usifanikiwe, kwa sababu unakuwa una vyanzo ulivyo navyo na vingine ambavyo unafikiria kuwa navyo, ukivijumlisha ndio utakwenda kutengeneza pato la jumla. Hata kwenye serikali tunakuwa tunaona. Sasa unapozungumzia Ahli leo hii wanakuwa na wana bilioni 200 na kitu, ni kwa sababu vyanzo vyao vinawafanya waweze kuwa na makisio hayo. Uweze ukasema leo hii next season tutakwenda kuwa na bilioni 100 wakati vyanzo vyako vya mapato havifiki hata bilioni 10. Maana yake inakuwa bajeti yako haina uhalisia. Hata wewe leo tukikwambia hapo tunaomba tupatie malengo yako, makisio ya makusanyo ya mwaka huu wote, maana yake utaangalia mshahara wa Simba, mshahara wangu wa Simba Fans TV kiasi fulani, pale na kiduka changu nikikusanya kiasi fulani, na Tigo Pesa yangu hivi, na kitu hiki changu hiki, sio na hivi na hivi, na hela sio nikipewa na marafiki, ni jumla yake nikichanganya pato langu nikitoa matumizi yangu, labda nitakuwa napata milioni 15. Ni hela ambayo unaweza ukaipata, ingawaje inaweza ikafika, na kuna kipindi wanaweza wakatokea watu wakaja wakabusti, haiwezi ikazidi kwa 100%. Kama ulikuwa na milioni 15 inaweza kaenda kwenye 17 mpaka 20, lakini hauwezi ukawa una milioni 15 hapo baadaye utuambie una milioni 60. Ni kitu ambacho hakizungumziki. Kwa hiyo walichokifanya viongozi wameangalia zile sosi zao za mapato kama klabu, je, zipo kwa kiwango gani? Na kama wana uwezo wa kuongeza, wanaweza kuongeza mpaka wapi? Lakini nafikiri kuna eneo ambalo bado timu zetu, na nafikiri sio kwa Simba tu, bado hatujajikita vizuri, ni namna gani tunaweza kutumia eneo la wanachama. Simba na Yanga nguvu yake kubwa sana ni wanachama, achilia mbali hao wadhamini ambao tunawapata, lakini wanachama ndio sehemu pekee ambayo kama timu zingekuwa zinaweka nguvu kubwa wangekuwa na jeuri hata ya kutengeneza bajeti ya bilioni 100, kwa sababu chukulia tu katika picha ya kawaida, ingawaje sio rahisi kuweza kuimplement kama ambavyo wengine wanakuwa wanazungumza kwamba rahisi kuzungumza tu. Leo Simba wa Tanzania, katika Tanzania milioni 60, maana yake unaweza kukagawa half half, wengine wako Yanga, wengine wako Simba. Chukulia una mashabiki milioni 30 ambao hawa ni wa kwako, ukaweza kutumia mbinu yoyote, ukatumia gharama, ukaweza kupata wanachama milioni 5 tu. Ahli moja nguvu yao kubwa ni wanachama, ndio ambayo ina wanachama wengi sana, zile milioni 20. Kwa hiyo ukipata watu milioni 5 tu ambao wakalipa ada ya mwaka ya shilingi 10,000 tu kwa mfano, una shilingi ngapi? Ni hela nyingi ambazo unakwenda kukusanya, almost karibu bilioni 50 ambazo unakwenda kuzikusanya. Kwa hiyo kuna area ambayo ni ngumu kuweza kuifanyia kazi kwa sababu ina gharama nyingi sana ambazo haziwezi kulipa kwa sasa, lakini kwa sababu tuna matarajio makubwa, kwa sababu tunalenga kwenda kwenye robo finali, kulenga kwenda kuchukua ubingwa wa Afrika, kwenda kwenye level za Mamelodi na Ahly, ni lazima ifike hatua tutumie pesa ili tuweze kupata pesa, lazima. Kwa hiyo nafikiri sehemu kubwa na muhimu na yenye nguvu ni kwenda kuwekeza Kwa upande wa wanachama na mashabiki, kwa sababu ni timu ambazo zina nguvu kubwa. Ninaweza nikasema kwamba katika ukanda wetu huu ndio timu bora ambazo zina mashabiki na wanachama wengi kutoka eneo, lakini cha msingi bado hiyo area hawajaweza kuitumia. Kwa hiyo kwenye kile ambacho wamekizungumza kwa mfano bajeti ni kutokana na vile ambavyo wanavyo, lakini pia wanatakiwa waweze kwenda mbali, ni lazima waweze kuumiza kichwa wanavyoifikiria nusu fainali, lazima wafikirie namna ya kuweza kuongeza quality ya play ambao uweze ukawapata kama utakuwa una nguvu ya kiuchumi ya kuweza kusajili pia.
Bana, mtazamaji wa Simba Fans TV, ulishawahi kujiuliza kuwa Hamis JR Mpemba mwenye majina ya Kibrazil atakuja kumuumiza kichwa Dominic Salamba? Hii hapa, sikiliza challenge alafu utanipa pongezi yangu baadaye. Nataka nikupe challenge. Kundi F katika michuano ya AFCON unaifahamu vizuri?
Nalifahamu vizuri.
Nitajie timu zake.
Pale kuna Morocco, kuna DR Congo, kuna Zambia na Tanzania.
Ndio. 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 Katika timu hizo nne ambazo umezitaja hapo, DR Congo kuna mchezaji anaitwa Henock Inonga Baka. Unamfahamu vizuri?
Vizuri sana.
Vizuri sana eh?
Sana.
Swali langu kwa Henock Inonga Baka, mimi nataka ukose na najua utakosa. Henock Inonga Baka anavaa jezi nambari ngapi katika timu ya taifa?
Inonga Baka kwenye timu ya taifa ya Kongo. Ah, umeniweza.
Uzuri ametamka mwenyewe, nimekwenda.
Umeniweza, lakini nafikiri naweza nikajaribu tena. Naomba nipe namba 2 nijaribu.
Ngapi?
Namba 2.
Namba 2.
Nipe nitaje namba 2 na kisa namba 2.
Ya kwanza
Kama sio 2 12.
Kama sio 2?
12.
Namba 2.
Nimpatia kumbe.
2 mgongoni.
Namba 2 mimi nimpatia. Basi nimepata jibu lake. Haya.
Bana, kwa mbinde sana. Huyo alikuwa ni mchambuzi kutoka Salamba TV na Azam Media. Nikwambie nimezungumza naye mengi kweli kweli, hususan yale yaliyotokea kule Ivory Coast na yale yaliyotokea kule katika mkutano mkuu wa Simba Sports Club. Hii ni Simba Fans TV, Dos Santos Samis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Remember the name, enjoy the game. Nilikuwa na Salome Shayo nyuma ya kamera. Tukutane wakati mwingine. Masalam.